Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Je, unajua ya kuwa peponi hawezi kuingia mtu mwenye roho ya kisokoro kwino? Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika Suratu Shuara alipokuwa akinukuu maombi na dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam, anasema: wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ibrahim alayhi salam amemwomba Mola wake na akamwambia, e Mola wangu, na wala usinikhazi, usinihuzunishe, usinifedheheshe ile siku ambayo watafufuliwa, siku ambayo mali na watoto havitofaa chochote kile. Kipi basi atakayefanikiwa siku ya Kiyama? Au yupi basi atakayefanikiwa siku ya Kiyama? Na kipi basi kitakachomfaa mtu siku ya Kiyama? Akamalizia akasema, illa man ata Allaha biqalbin salim, yule atakayenufaika siku ya Kiyama, atakayefuzu siku ya Kiyama, atakayepita salama salmin katika kizingiti cha Allah siku ya Kiyama ni yule ambaye atamjia Allah ili hali ana roho safi kabisa, ana moyo uliosalimika, moyo usiojua shirki, moyo usiojua hasad, moyo usiojua hikdi, moyo uliomsafi kabisa na uliosalimika, roho iliyo safi na wala siyo roho ya kisokoro kwino. Roho ya kisokoro kwino ni roho gani? Ni roho ya hivi, mpenzi mtazamaji, roho ya kwa nini? Roho ya korosho. Korosho ikizaliwa imepinda hivyo hivyo, inakuwa iko hivyo hivyo imepinda, inaiva iko hivyo hivyo imepinda, inapikwa iko hivyo hivyo imepinda, mpaka inaingia kaburini, inakufa, korosho imepinda. Roho ya kisokorokwino ni roho ya korosho ambayo ukiwa nayo peponi ni vigumu kuingia. Namwomba Allah atupe mioyo iliyosalimika na roho zilizo safi kabisa, na tuepushe na roho za kisokorokwino. Usiwe na roho ya kisokorokwino.